Na nyoka nyingi sana na wameanza kuvuka nyoka, kwani saa hizi ukitaka kuvuka nyoka kuna leseni kwa KWS. Mimi nilikuwa nikifikiria kwamba hatukuwa na sheria, kuna sheria. Kama mna nyoka, tafadhali fugeni nyoka. Ile kitu ambayo hatuna ni progression ya kutoa ile inaitwaje, ofisi venom. Venom, gram moja venom ni $6,000, about 60,000 Kenya shillings. Yeah. Ngozi ya nyoka inaenda Italy, ngozi ya nyoka inaenda Turkey kutengeneza viatu na kutengeneza nini, majackets. Alafu hiyo nyama ya nyoka tutapeana wa Chinese, maanake hii deni imezidi. Chinese wakishakula hiyo, tutasema deni yetu tumeanza kulipa polepole. Na tena ile kitu ninasema watu watafanya kazi siku 4 kwa wiki, tukiwa na bangi ya kutosha, kila mtu akiwa na pesa yake, ili Wakenya waombe Mungu afungue makanisa zao, ili Wakenya wawe na mazao yao, ili umaskini uishi. Ukienda hapa Bunyore ama Mumias huko kwetu, utakuta watu macho zao ni nyekundu, unashindwa ni udongo imefanya macho ikawa nyekundu, kumbe ni njaa. Ni msala. Haya, hii mambo ya port, unaona Ruto amekuja kwa mdomo yangu amenyang'anya hiyo, amesema port irudishwe Mombasa. Hiyo ilikuwa ni manifesto ya Ruto. Hii mambo ya polisi uniform, nasikia Gachagua anataja taja hapa, wote ameniibia manifesto yangu, na naambia Gachagua, wacha kutamka kuongea ongea ovyo ovyo, kuja nikwambie vile ilivyo, na wachana na Sakaja, wachana na ukabila Nairobi. Gachagua umeanza kuleta Ruto chini, na wewe ndio tutaanza na wewe. Na mimi ningeuliza ma MPs wote kutoka kwa huyu mchunga, hii mtu anaitwa Gachagua, mbona kiherehere mingi ni ya nini? Wewe unafikiria wewe ndio mwanaume peke yako? Hata sisi tuko hapa. I'm warning you Gachagua, your mouth and your tongue is going to bring this country down. You are very petty and very tribal. Asante.